Kwa ushauri wa bure tu ambao kila siku mimi huwa naupenda kutoa kwako wewe mtazamaji wa kipindi cha Sherehe Yako ni kwamba kipindi cha Sherehe Yako ndio kipindi pekee ambacho kina maudhui ya harusi, send off na issue zote ambazo huwa zinahusishana na mambo ya harusi kinamna hiyo hapo. Mimi naitwa Mary Host na leo tuko katika ukumbi wa Mwigo Hall katika maeneo ya Tabata. Of course, kama inavyokuwaga ada ya kila siku ni kwamba harusi huwa zinasimamiwa na MC Dr. Cheni, na leo nitapata maswali yangu machache tu ambayo nitatengeneza challenge fulani kutoka kwa watu wa kike na wa kiume. Nyuma ya kamera ni Bogo Junior. Endelea kubook na MC Dr. Cheni kwa ushereheshaji mzuri zaidi wa harusi, send off na kila tukio ambalo unahisi linahusisha mshereheshaji. Lakini pia tu ni kwamba kwa picha kali na video zenye quality ya hali ya juu, basi book na brand ya Sherehe Yako pekee ndio brand ambayo inafanya vizuri ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Mary Host, unaweza kunifollow kupitia Instagram page yangu, na hapa niko na dada ambaye amependeza kama unavyoweza kumuona. Dada, habari yako?
Salama tu.
Upo kwenye ndoa kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Oh, mimi niko tangu 1998 ndio nimeolewa.
Okay, share na sisi kwa mabinti ama kwa vijana ambao wanataka kuingia kwenye ndoa. Hivi kwa mfano labda mume wako akiwa na hasira na unahitaji matumizi ya pesa, unawezaje kutumia fursa hiyo kumuomba? Au unawezaje utatumia akili gani kumuomba?
Yaani ni maneno ya hekima kwa kweli. Unajua unapokuwa na mume, umeshajua wewe uko katika ndoa na ni mwanamke, ni jinsi gani utakapoenda kumwomba mume wako hela. Tumia maneno ya hekima, hata kama ulikuwa na hasira huko nyuma, hata kama amekukwaza vipi, tumia akili yako. Mume wangu, kuna 1 2 3, naomba unisamehe. Yaani kwanza omba msamaha. Unajua wanaume wanapenda kuomba msamaha, wanaume wanapenda kudekezwa, wanaume wanapenda kuenziwa. Yaani popote vile mwanamke ukijishusha chochote kile, hata mimi mwenyewe katika ndoa naweza kusema ngoja leo hii, ngoja nifanye hata naimba wimbo kidogo, niko naye na mpetipeti mume wangu, naomba hela. Kwa kweli atakupa.
Mume wako akiwa na hasira na unahitaji pesa kutoka kwake, huwa unatumia njia gani kumuomba?
Kama mchumba wangu ana hasira and then nahitaji kumwomba hela. Oh my God. No, kama ana hasira nitakaa naye tu chini, nitaongea naye taratibu kwa upole. Yaani kama mtu kama ana hasira, nikuongea naye taratibu kwa upole, atakuelewa. Yaani kama kapanic na hutaki kupanic. Ukipanic hapo inakuwa hamtakuwa na maelewano. Lakini kama ukicalm down and then mkiongea, mkimalizana, atakupa hela.
Hivi mume wako akiwa na hasira na unahitaji pesa kutoka kwake, utatumia njia gani kumuomba?
Maneno mazuri tu.
Share na sisi basi.
Maneno mazuri ambao mimi nikiwa na mume wangu nampa, ananipa ninachotaka. Siwezi sasa kuyasema, lakini kila mtu ana mbinu zake ambazo anatumia, ila mimi natumia maneno mazuri kuongea na mume wangu.
Mimi nina umri wa miaka 25 katika ndoa yangu tangu tulivyooana na mke wangu mwaka 1992.
Ukiwa na shida aina gani ambayo itakupelekea wewe kumwomba mke wako pesa?
Okay. Nafikiri katika maisha ya ndoa ambayo mnashirikiana katika ndoa, haina haja ya kumuomba, bali ni kumshirikisha, kumwambia kwamba jambo hili lina manufaa katika familia. Kwa hiyo katika familia, mnapokuwa katika familia, mnatakiwa mshirikiane kwa hali na mali, sio kuombana, bali ni kushirikishana. Ndio.
Siko kwenye ndoa, siko kwenye uchumba.
Eti? Ila naamini utakuwa ushapitia mambo za uchumba.
Nimepitia changamoto nyingi na sifahamu mpaka kufikia hapa.
Okay. Pale unapokuwa unahitaji pesa na mchumba wako, kwa mchumba wako anapokuwa na hasira na unahitaji pesa, huwa unatumia njia gani kuzipata?
Kama mtu ana hasira, siwezi nikamwomba pesa, nitamwacha mpaka atakapokuwa na mudi yake ya sawa sawa, ndio nitakapoweza kuongea naye. Nitakapoongea naye, atakaponitimizia haja yangu nitashukuru, lakini siwezi kumfesi akiwa kwenye hasira. Ni kitu ambacho kiko.
Okay, mchumba wako akiwa na hasira na unahitaji pesa kutoka kwake, huwa unatumia mbinu gani kuzipata?
Kwanza namwacha hasira zipungue, afu hela itafuata baadaye, kwa sababu mapenzi sio hela, bali mapenzi ni moyo na furaha.
Kwa nini watu wengi huwa wanadhani ndoa ni ngumu?
Ndoa ni?
Kwa nini watu wengi huwa wanadhani ndoa ni ngumu?
Hapana, ndoa sio nguvu. Ndoa ni upendo, furaha, Na pia kumpata best friend wako akawa kama mume wako ndio inakuwa ndoa.
Ete.
Yeah.
Habari yako?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Umefurahia nini hasa leo?
MC ameenda vizuri, yani ameenda haraka haraka, nimefurahi sana.
Okay, mlitumia muda gani mpaka leo mmeoana?
Tuna kuanzia 2008. Ndio.
Okay. Hivi wakati mlipokuwa wachumba, akiwa na hasira na unahitaji pesa, ulikuwa unatumia njia gani kuzipata?
Hajawahi kasirika hivyo. Hajawahi kasirika hivyo. Hajawahi kukasirika kiasi hicho.
Eti. Okay, vitu gani ambavyo unapenda sana kutoka kwake?
Ni mwelewa sana. Ndio.
Okay, asante sana.
Asante.
Siku mwema.
Asante sana.
Kama ilivyo ada ni kwamba bado tunazungumza na watu ambao wamehudhuria harusi ya leo. Dada, habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Hivi una mchumba au kashaingia kwenye ndoa?
Niko single.
Uko single? Okay, ukiwa na mchumba wako pale mnapotaka kuingia kwenye ndoa, kitu gani ambacho kitakuwa cha kwanza wewe kubadilisha kuingia katika maisha ya ndoa?
Ndio. Hakuna lolote zaidi na zaidi, labda ni kutoka nyumbani kwetu na kwenda kukaa na mume wangu.
Kwa nini umeamua kuwa single mpaka sasa hivi na umri unaenda?
Umri bado, time bado.
Bado.
Ikifika Mungu akijalia.
Wewe unatumia njia gani kumpata yule ambaye anayekufaa?
Na vigezo vyangu, kwa hiyo sio kila anayekuja kwangu naweza nikamkubali, no. Na vigezo vyangu mimi kama mimi.
Tulikuona ukiwa na pilika pilika nyingi sana. Wewe ulikuwa unahusika na nini?
Nimekuja kwa ajili ya harusi ya kakaangu kwenye mahusiano.
Ya mapenzi tu kawaida. Hivi ukiingia kwenye ndoa ni kitu gani kitakuwa cha kwanza wewe kukibadilisha?
Maisha yangu labda.
Kama
Maisha yangu ndio cha kwanza cha kubadilisha. Iko tu ndo rahisi nitabadilisha. Maisha mambo yatabadilika mengi. Actually kitu kikubwa ni maisha ndio yatabadilika na majukumu yataongezeka hivyo tu.
Umeenjoy vitu gani mpaka sasa hivi? Mama umeonekana ukiwa na furaha sana.
Yaani nimeenjoy chakula cha kwanza na mziki ulikuwa mzuri sana.
Okay, upo kwenye ndoa au mahusiano tu ya kimapenzi ya kawaida?
Mimi sipo kwenye mahusiano yoyote.
Haupo kwenye ndoa.
Sipo kwenye ndoa.
Kwa nini imekuwa hivyo mpaka sasa hivi yani?
Mungu hajanijalia bado.
Sio kwamba hujatafuta.
Vitu hivyo vitafutwe. Vinakuja tu. Mungu ndo anayepanga.
Okay, labda katika mahusiano wewe huwa vitu gani ambavyo unavizingatia zaidi?
Heshima, mtu anayeniheshimu, mstaarabu na anayenipenda.
Okay, kutoka katika uchumba kuingia kwenye ndoa, mfano, wewe kitu gani ambacho kitakuwa cha kwanza kukibadilisha?
Sijaelewa swali.
Kwa mfano uko na mchumba wako, sasa mnataka kuingia katika mahusiano ya ndoa, ni kitu gani kitakuwa cha kwanza wewe kukibadilisha?
Labda jinsi anavyo wa treat watu, labda inabidi a improve zaidi. Sijajua sasa kipi kitachokuwa kibaya kwake, ila kama ni one, kama kitu kimoja ambacho kitakuwa kibaya ni tabia, lazima abadilishe tabia yake.
Okay, kutokana na macho yako yalivyo mazuri, ushawahi kupata tabu zozote yani kwenye mitaani huko?
Tabu zipo ila unazoea. Yeah.
Kama vipi yani labda?
Watu wanakuita, kila mtu anakuambia una macho mazuri, unalembua mara nini. I get a lot of comments. Yeah, I get used to them.
Kwa hiyo wewe huwa unazipokeaje?
Positively.
Mtazamaji wa Sherehe Yako, kama ilivyo ada ni kwamba tunakusogezea matukio yote ambayo yamejiri kwenye sherehe ambazo anasimamia mtu mzima MC Dr. Cheni, na leo tupo katika ukumbi wa Elegance Hall. Of course umeshuhudia matukio mengi ambayo yameendelea maeneo haya hapa, na sisi ndio tunamaliza kinamna hiyo. Mimi naitwa Mary Host. Unaweza kutufuatilia kupitia Instagram account yetu kama Sherehe Yako, lakini pia nakushauri tu ni kwamba endelea kubook na MC Dr. Cheni kwa ushereheshaji mzuri wa harusi, send off na kila aina ya tukio. Nyuma ya kamera ni Mbogo Junior. Mimi na appreciate always kwa kazi za mikono yake. Mimi naendelea kupiga story na maharusi kama inavyoonekana. Bana kaka, habari yako?
Poa, mambo?
Safi, kwema?
Kwema, za kwako baba?
Wakati mnaingia kwenye ndoa, kitu gani kilikuwa cha kwanza sana kubadilisha kutokea kwenye uchumba?
Upendo. Upendo wa kweli.
Kwa hiyo ulizidi zaidi ya pale.
Yeah.
Leo ulitegemea kitu gani ambacho kimekuwa zaidi?
Nimetegemea kuona rafiki zangu wengi na ndugu zangu wengi na nimewaona, nimefurahi sana. Yeah.
Okay, wakati unaingia naye katika maisha ya ndoa, kuna kitu gani ulikuwa umemwahidi na mpaka leo bado hujamtimizia?
Nimemwahidi nitampenda milele mpaka kufa. Yeah.
Okay, kitu gani ambacho mara ya kwanza tu kumuona ulivutiwa nacho?
Ni mcha Mungu. Mcha Mungu, anampenda Mungu, ana hofu na Mungu.
Mlikutana kanisani?
Hapana, alikutana kanisani.
Uliwezaje kumgundua kama mcha Mungu?
Baada ya kukaa naye kwa muda na kumjua, naye mwenyewe ananifundisha mimi kumcha Mungu. Ananiongoza.
Okay, mlitumia muda gani mpaka leo mnaoana?
Miaka miwili. Miaka miwili.
Okay, asante sana.
Asante, asante.
Dada, habari yako?
Nzuri.
Habari yako?
Salama.
Kwema. Umefurahia nini leo?
Nimefurahia kuingia kwenye ndoa na mimi kuwa na familia yangu, pia nimefurahi kujumuika na watu wote au karibu 450.
Kitu gani ambacho ulikuwa unakitarajia kimekuwa zaidi yake?
Watu. Leo siku ya Jumapili kuwapata watu kazi.
Okay, asante sana.